Alright, lakini pia nataka tumalize hii hapa kuhusiana na album ya Marioo The Godson, miongoni mwa album ambayo sasa hivi kikweli inakimbiza zaidi. Ukiingia katika platform tofauti tofauti, basi The Godson yake Marioo inafanya poa zaidi. Lakini kumekuwa na maneno zaidi kwamba kutokana na uwepo wa kolabo ya Harmonize na Marioo katika album ya Marioo ya The Godson imepelekea album kuwa na ukubwa zaidi. Lakini pia ukienda katika upande wa YouTube, nyimbo ambayo inaongoza kuwa na numbers nyingi sana katika album ya Marioo ni ya Harmonize pamoja na Marioo ambayo inaitwa Wangu, ina watazamaji ama wasikilizaji 377,000 kitu kama hicho. Lakini pia ukija kwa Aslay pamoja na Marioo 211,000, Alikiba 211,000, Patoranking 200,000 na something hivi. Pengine kwamba ukubwa wa mziki wa Harmonize umebeba album ya Marioo.
Ya, naweza nikasema kwamba hiyo ni sababu ya mojawapo kwamba kuipush album ikawa ina upokeo mkubwa sana. Lakini pia nitoe credit kwa msanii mwenyewe Marioo. Achilia mbali kwamba pia Harmonize ameshiriki katika hiyo album au kwa namna moja au nyingine, pia amekuwa ni mtu ambaye naye amepush kuwa kubwa au kuwa na mapokeo makubwa. Kwanza pia lazima umpe heshima msanii mwenyewe Marioo. Ukiangalia wasanii wanaofanya vizuri katika nchi hii uwezo kumtoa Marioo. Kwa hiyo amekuwa ni msanii ambaye kwanza hakurupuki kutoa nyimbo zake au ngoma zake. Ni mtu ambaye anakaa na kufikiria na kutenda. Ukiachilia wasanii wengine kwamba amelala, ameota, alichokiota anaenda kukiimba, kupeleka kwa mashabiki. Wakikipokea, wakikikataa watajua wao. Lakini kwamba Marioo amekuwa msanii ambaye ni mtu ambaye hata ukisikiza mashairi yake katika nyimbo zake zote, ukiachilia hizi za ambazo zipo kwenye albamu hii, kwamba zimekuwa moto na pia zimekuwa na mapokeo makubwa sana. Kwa hiyo yote kwa yote kwamba mdogo wangu Harmonize pia amekuwa ni pia chachu mojawapo ya push album, lakini hata hivyo kwamba tumpe heshima yake kubwa sana msanii Marioo. Yes.
Umesema kwamba tumpe pia heshima yake Marioo, na ndio maana ikaonekana kwamba combination ya Marioo na Aliki, I mean, combination ya Marioo na Harmonize imekuwa ni kubwa zaidi mpaka ilipelekea Harmonize mwenyewe kusema kwamba hata wakiimba nyimbo 100 basi hiyo ngoma lazima itoke fire.
Yeah, ni sahihi kwa sababu ukiangalia hata nyimbo za Harmonize naye pia amekuwa ni mtu ambaye ni mtu wa kutoa nyimbo mzuri sana. Mpaka dakika hii sijaona nyimbo ya Harmonize imekuwa mbaya au na mapokeo mabaya. Hata vile vile Marioo. Kwa hiyo tuseme kiujumla wake kwamba anachokizungumza ni kweli, kwa sababu Harmonize ana kijiji chake, Marioo ana kijiji chake. Kwa hiyo hata wakitoa ndio hizo ngoma kwa pamoja, hata zifike 2000, sio 100, hata ziwe 2000, kwamba bado zitakuwa na mapokeo makubwa sana na hazitakuwa nyimbo za kuchosha watu kusikiliza. Mtu anaweza akasikiliza, kwa sababu leo hii mimi nimesikiza nyimbo zote ambazo zipo kwenye album ya Marioo karibia zote, na takribani katika kila nyimbo nimerudia karibia mara tatu kuisikiliza kwa muda mmoja, yani kwamba naisha ngoma hii na naacha naisha hii, yani kwamba ni kitu kizuri. Na katika kusikiliza nyimbo zote sijaona hata unajua wasanii wetu wa Tanzania sasa hivi wanapenda sana kuiga mziki wa watu, hasa hasa kitu ambacho kinakumeteka dunia sasa hivi mapiano. Kila msanii mapiano, kila msanii mapiano, lakini nimesikiliza ile album sijaona mapiano hata moja, hata moja, kwamba waone kiasi gani kwamba huyu msanii Marioo ameumiza kichwa sana, na afu na ameshirikisha wasanii wakubwa katika nchi hii. Yaani kwamba kwa kifupi tu kwamba ni album kali sana ijayo kutokea katika nchi hii. Tumpe credit zake Bongo Zambi. Yes.
Tumpe credit zake Marioo.
Yeah.
Na ndio maana kwa ukubwa ambao wanao katika masuala ya utunzi ikapelekea mvute King pale Aslay katika hii generation yao, basi mfalme wao Aslay akawepo pale. Moja kati ya ngoma kali pia Pini kutoka kwa Marioo pamoja na Aslay. Nataka tuzungumzie na kipaji ambacho anacho Aslay, na kwa muda ambao walikuwa kimya, watu wengi walitamani kuona kolabo yao. Wanasema kwamba kolabo ya Marioo pamoja na Aslay, Bongo Flava iko mikono salama. Nadhani hilo nao pia nakubaliana.
Eneo wasanii wote ni wasanii ambao kila wanapotoa ngoma inakuwa na ulaji mzuri sana kwa wale walaji, kwa maana kwamba wanatumia akili nyingi sana kutunga mashairi yao. Kuna maana nikasema kwamba hicho nachokizungumza Ni sahihi kabisa. Ukiangalia hata Aslay amekuwa ni mtunzi mzuri sana wa nyimbo. Leo hii wamekutana Marioo, mtunzi mzuri pia wa nyimbo. Kwa hiyo walio hawa wamekutana kwa pamoja, huo moto wake upoje? Hata nyimbo yake pia kama ulivyosema, hizo namba ulizozitaja sisi na 200 si 300, 200,000.
200,000, 200,000.
Yaani hata ukiangalia sasa hivi unakuta zishapanda huko kwenye 200,000 zishatoka zaidi ya hapo, kwa sababu kwamba ni nyimbo ambazo msikilizaji anasikiliza akasema yes, hapa kuna kitu kimetoka. Yeah.
Lakini pia katika kolabo ya Aslay pamoja na Marioo na Aslay, watu wanasema kwamba Aslay kamkimbiza Marioo. Hili nalo vipi?
Nikwambia kitu, Marioo ana kijiji chake, yani mashabiki zake. Aslay ana mashabiki zake. Kwa hiyo kijiji cha Aslay lazima waseme kwamba amemkimbiza nani? Amemkimbiza Marioo. Na mashabiki zake au kijiji chake cha Marioo watasema kwamba hapa nani tumemkimbiza. Lakini mwisho wa siku kwamba wanaojenga nyumba moja hawagombanii fito. Yaani kwamba ile yote ni ladha ya mziki ambayo inahitajika ni hiyo. Kwa hiyo mashabiki wa Aslay watasema Marioo kakalishwa, wasanii wake mashabiki zake Marioo watasema kwamba hapa Aslay kakalishwa. Na hii ndo ladha mzuri ya mziki, na hata mimi pia nimefurahi kwa sababu hata mimi nimekuwa muumini mzuri sana wa kusikiliza nyimbo za wasanii zetu Tanzania. Mimi ukiangalia katika playlist ya nyimbo zangu ninazopenda kusikiliza haukuti, yani nawapa asilimia chache sana wasanii wa nje kama Nigeria au hata bara la Ulaya, lakini hapa Tanzania ndo wanakuwa kipaumbele sana. Yes.
Watu wanajiuliza kwamba uwepo wa Patoranking walitegemea kwamba album upande wao huko itaenda, lakini mwisho wa siku ngoma imeshapa hapa nyumbani.
Ndio maana nikasema kwamba msanii anapofikiria kutoa kitu, yani huwa unaambia kuna kauli moja kwamba mfamaji haishiwi kutapatapa. Na hii yote kwamba angalia wasanii wale washirikisha katika albamu, kuna Harmonize, Aslay, Patoranking, Alikiba kama sikosei humu ndani, King Promise.
King Promise na wengineo hapo kibao.
Kwa hii yote yani kwamba kutaka tu kwamba hii albamu yake isiishie Tanzania, ivuke mipaka ya Tanzania. Lakini mwisho wa siku kwamba hapa Tanzania imekuwa na mapokeo makubwa sana kuliko nchi nyingine yoyote. Kwa hiyo maana nikasema kwamba tumpe heshima yake cha kwanza, kwa sababu waumini wakubwa au mashabiki zake wengi, ukweli usiojificha kwamba wapo Tanzania. Kwa hiyo kwanza kupokelewa nyumbani kwanza, yani kwanza amepokelewa nyumbani na mashabiki wa nyumbani, na kwanza ni kitu cha kwanza cha kujivunia. Hata kama mshikisha Patoranking kwamba pia ivuke katika huko Nigeria wapi na nchi nyingine Afrika.
Afrika huko na kuendelea.
Lakini kwanza angalia kwamba hapa nyumbani wameipokea kiasi gani. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba hii yote kwamba inaleta ladha na inaleta mvuto mkubwa sana wa kuwa na utunzi mzuri katika mziki na kufanya kitu ambacho kilicho bora, na hakika mashabiki wamepokea. Yes.
Alright, bwana, nilikuwa na kakake Harmonize, kuna vitu vingi zaidi tumezungumzia, lakini kikubwa zaidi ambacho amezungumzia ni swala la mahusiano ya mdogo wake pamoja na Malaika, kitu ambacho kwake yeye anaona kabisa hiki hakijakaa poa zaidi, na amesema kwamba tabia ambayo anayo Malaika kwake yeye hajapendezwa nayo, kiasi kwamba amesema kwamba anatamani pia kama uwezekano wa kurudiana basi angerudiana hata na Kajala, lakini sio kuwa na Malaika. Lakini by the way amezungumzia albamu ya Marioo, The Godson, miongoni mwa album bora sasa hivi inazungumza sana, lakini pia yeye mwenyewe amekuwa ni shabiki kindakindaki wa muziki wa Marioo, kusema kwamba tumpe sifa pia Marioo ameweza kuumiza kichwa na kuandaa wasanii ambao ameona kabisa wanafaa katika albamu yake na albamu yake kuweza kufika pale ambapo sasa hivi imeweza kufika. Of course mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Bwana, bye bye.